Sasa angalia kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 4 mstari wa 16. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 anasema hivi: kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Ukienda Biblia ya Kiingereza, utu wa nje mwili, utu wa ndani ni ule mtu wa ndani, roho. Utu wa nje mwili, utu wa ndani roho. Sasa unaweza ukaona Wakorintho wa kwanza pia 15, Wakorintho wa kwanza 15:40. Wakorintho wa kwanza 15:40 anasema hivi: tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Yaani kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Miili ya mbinguni ndio ule mtu wa ndani. Haleluya. Haleluya. Miili ya mbinguni ndio ule mtu wa ndani. Na miili ya mbinguni maana ule mtu wa ndani ndio atakayeenda mbinguni. Wewe ukifa, mwili unabaki duniani, roho yako inarudi kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia mwili wa marehemu, mwili wa marehemu, mwili wa marehemu umefika. Manake marehemu mwenyewe hayupo. Mwili wa marehemu umefika, manake marehemu mwenyewe hayupo. Marehemu mwenyewe ameenda kwa Mungu. Yaani wewe kama wewe wa ndani ndio wewe, roho yako ndio wewe. Ndio maana ukifa tunasema mwili wa marehemu. Manake wewe ambao ndio roho haupo, upo kwa Mungu, ila mwili wako ndo tunao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu eh? Asa angalia kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 na 17. Wagalatia sura ya 5 16 na 17 anasema, basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho. Ishia hapo. Yaani siku zote kuna ugomvi kati ya mwili na roho, vinashindana. Haleluya. Mwili unapenda mambo ya duniani na roho inapenda mambo ya mbinguni. Unapofunga maana yake unaupuuza mwili, na unapoupuuza mwili roho inapata nguvu. Sawa eh? Mwili na roho vinapingana. Mwili na roho vinapingana. Maana yake unapofunga unaupuuza huu mwili wa nje, na ukiupuuza huu mwili wa nje unausaidia ule mwili wa ndani. Haya, niangalie mfano mzuri. Kuna ugomvi kati ya mwili na roho, sawa eh? Mwili na roho vinapingana, vinashindana. Sasa wewe si unafunga. Unapofunga maana yake unaisaidia roho. Si unaupiga mwili, unaisaidia roho. Mmenielewa? Mmenielewa? Haya, watu hao wawili. Toe mfano. Nakuomba.
Mshukuru rapa sike shaka ria sheketaba
Kuna mtu wa kwanza, huyu ndio mwili, si ndio? Nakuomba hapa.
rikamando rapa saka shakotia mande.
Huyu ni mwili na huyu kaka ndio roho. Lakini hawa wote wapo ndani ya mtu mmoja ambaye ni huyu. Kuna mwili na roho. Mwili na huyu ni roho. Sasa huyu mwili anapofunga maana yake anaunyonyesha nini? Mwili. Akiunyonyesha mwili maana yake anaisaidia roho. Ndio maana nikasema unapofunga unaupuuza huu mwili, na unapopuuza huu mwili roho inapata nguvu. Yule mtu wako wa ndani anakuwa na nguvu. Asante. Si tumeelewa eh? Ndio maana nikakwambia pale mwanzoni, kufunga ni moja ya chanzo cha nguvu za Mungu. Unapofanya maombi ya kufunga unapata nguvu za Mungu za kukusaidia kupambana kwenye vita, kupambana na wafalme, kupambana na wakuu wa giza. Maana anayepambana na wakuu wa giza si wewe wa nje, anayepambana na wakuu wa giza ni wewe wa ndani. Kwa hiyo fanya namna ya kumsaidia yule mtu wa ndani ili apate nguvu. Unapofunga unamsaidia mtu wako wa ndani awe ana nguvu. Haleluya.
Akupe jina kwa mabosi wako,
Kitabu cha Esther sura ya 4. Faida ya pili ya kufunga. Ya kwanza tumesemaje?
pokea jina jipya,
Ya kwanza tumesemaje?
heshima mpya. Umefanya
Ya kwanza tumesemaje? Ya kwanza tumesemaje?
anasikia neema ya Bwana ya ajabu.
Ya, ni chanzo cha nguvu za Mungu. Amen.
Moja kwa moja
Mbili, kufunga Kunatusaidia kuwa huru kuyafuata mapenzi ya Mungu. Wagalatia 5:16 na 17. Hivi vimepingana hata hamuwezi kufanya mnayo taka. Sasa unapofunga kama nilivyosema, unaunyong'onyesha mwili na yule mtu wa ndani anakuwa na nguvu. Na akiwa na nguvu baadaye yule mtu wa ndani ndiye anayekuwa huru kufuata mapenzi ya Mungu. Maana yake unapompuuzia huyu wa nje, unamsaidia yule wa ndani aweze kuwa huru kufuata mapenzi ya Mungu. Haleluya. Tatu, faida ya tatu, kufunga kunaleta kibali. Inakusaidia kupata kibali juu ya jambo fulani unaloenda kulifanya. Kuna jambo liko mbele yako na unataka kibali. Njia moja wapo ya kukusaidia kupata kibali, unapochukua nafasi ya kufanya maombi ya kufunga, inakusaidia kupata kibali. Kwa mfano wake hapo ni kitabu cha Esther sura ya 5 mstari wa kwanza na ule wa pili. Utaona habari za Esther anavyoambiwa na Mordekai kwamba tumeandikiwa waraka Wayahudi wote inabidi tuuawe, nenda ukatusaidie. Esther anakataa kwenda kule, anasema nina siku 3 sijaonana na mfalme, na shaiti ukienda kwa mfalme hajakuita, asipokunyoshea fimbo yake utakufa. Baadaye Esther anaamua kuchukua mfungo. Wanapochukua mambo ya kufunga, anapoenda kwa mfalme baada ya kuwa amemaliza ule mfungo wa siku 3, mfalme akanyosha fimbo yake akamwambia Esther, nini haja ya moyo wako? Mara ya kwanza Esther walikuwa wamegombana na mfalme. Baada ya yale maombi, mfalme alipomwona tu Esther, Esther akapata kibali. Sio kama ni watu wa Mungu. Mara ya kwanza mahusiano ya Esther na mfalme yalikuwa sio mazuri. Esther alipoingia kwenye maombi ya siku 3, anapoenda tu kwa mfalme, mfalme anapomuona anamwambia Esther, nini haja ya moyo wako? Maana Esther alijipatia kibali kwa mfalme. Nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Niambie Esther, nini haja ya moyo wako? Hii kitu imetoka wapi? Ni impact, ni matokeo ya yale maombi ambayo Esther aliyafanya siku 3 ya mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kesi mbele yako inakukabili na unajua kabisa huna mtetezi. Chukua muda wa kufanya mambo ya kufunga. Nguvu za Mungu katika ule mfungo wako utazalisha nguvu za Mungu ambazo zitaenda kukutetea kule kwenye ile kesi, kama ilivyotokea hapa kwa Esther. Angalia kitabu cha Nehemia pia. Nehemia sura ya kwanza ule mstari wa 4.
Riposaka. Hatujawahi kukushukuru vya kutosha.
Kufunga kunaleta kibali, unapata kibali.
Hatujawahi. Umetuokoa na janga la corona. Umetuokoa na ajali mbalimbali. Nakumbuka ajali ya ndege, Bwana.
Nehemia sura ya 4.
Ninakumbuka ulivyomwokoa mtoto Riposaka pa.
I'm sorry, sio sura ya 4. Nehemia sura ya kwanza ule mstari wa 4.
Nakumbuka
Nehemia sura ya kwanza ule mstari wa 4.
nimekuja kukushukuru. Nimekuja kukushukuru.
Haleluya.
Kukushukuru.
Naomba tusimame basi kidogo. Si nimwambia tutakuwa tunatumia staili mbalimbali jamani. Haya, jinyoshe basi. Jinyoshe nyoshe. Tunaelekea kumaliza sasa.
Hujaruhusu
Tumalizie hapa afu tuingie kwenye maombi. Amen.
shetani,
Amen. Tuketi basi.
haujaruhusu machozi yangu yaone na shetani, haujaruhusu,
Unajua masomo kama haya hayafundishwi mara kwa mara. Si ndio mwinjilisti? Nyinyi mashahidi, ni rahisi kuona mtu anafundisha kufunga kanisani hapa. Ni moja ya masomo ambayo hayafundishwi mara kwa mara, si ndio? Haleluya. Kwa hiyo inabidi nikomae na wewe tumalize hapa. Maana nisipokufundisha leo kuja kulipata hili somo ni adimu.
hakuruhusu nife.
Unaweza katika mwaka hujafundishwa kuhusu kufunga. Kwa hiyo leo nakomaa na wewe. Amen. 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 Aya, Nehemia sura ya kwanza ule mstari wa 4 anasema hivi.
Umefanya hili,
Anasema hivi: hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Sasa ukisoma hii story unakuta Nehemia yupo kwenye nchi ya Babeli, nchi ya utumwa. Akiwa kule kwenye nchi ya utumwa, anapewa taarifa za nyumbani kwao kwamba bwana, kule nyumbani hali ni mbaya, watu wamevamiwa, wametekwa, mji wa makaburi ya baba zetu umeteketezwa kwa moto. Nehemia anasema nikalia, nikaomboleza, alafu nikafunga. Nisikilize. Nehemia anapopewa hizi taarifa alikuwa yupo kwenye nyumba ya mfalme, alikuwa ni houseboy. Kazi ya Nehemia ilikuwa ni kumpelekea mfalme divai, ndo kazi yake hiyo. Anapewa taarifa mbaya za nyumbani kwao kwamba bwana, kule nyumbani hali sio nzuri, watu wametekwa, dada yako fulani yule unamjua ametekwa, jirani yako yule fulani unamjua ametekwa, alafu kuna ule mji ambao baba zetu wamezikwa, si unafahamu, umeteketezwa kwa moto na kuta zimevunjwa. Nehemia alikuwa mzalendo, anapenda nyumbani kwao. Sio rahisi mtu yuko ikulu akakumbuka nyumbani. Nehemia alikuwa yupo ikulu. Nehemia akalia sana. Nehemia alikuwa hana uwezo, maana yuko pale amekuwa ni houseboy. Kwamba ningelikuwa nina uwezo ningeenda nyumbani nikajenge kuta, ningelikuwa na uwezo ningeenda nyumbani nikajenge mji wa baba zangu, ningelikuwa na uwezo ningeenda kuwakomboa wadogo zangu. Lakini Nehemia hawezi, maana ni houseboy. Alichokiweza Nehemia ni kuomboleza na kulia na kufunga, ndio alichokifanya Nehemia. Haleluya. Kuna watu hapa unatamani ningemsaidia baba yangu, ningelikuwa na uwezo ningetuma hela kwa mama yangu nyumbani, ningelikuwa na uwezo ningewasaidia wadogo zangu, ningewasomesha, lakini huwezi. Ndipo ndicho kilichomkuta Nehemia. Kuna kitu lakini unaweza ukakifanya. Funga, omba, hata hicho unashindwa. Haleluya. Nataka nikuonyeshe kilichotokea. Angalia sasa hiyo Nehemia sura ya pili, twende sasa. Nehemia sura ya pili, twende mstari wa kwanza. Ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele ya mfalme, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Haleluya. Sasa ameshaomba, amefunga. Kwenye sura ya pili, siku moja Nehemia anaenda kwa mfalme kupeleka divai kama kawaida yake ilivyo. Anasema nilikuwa sina huzuni, nilishaomboleza tayari, huzuni imeisha. Ona mstari wa pili. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika? Uso wako nawe una ugonjwa. Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Yaani Nehemia anasema mimi nimeenda kwa mfalme nilikuwa sina huzuni, nimeshalia tayari, lakini nikashangaa mfalme ananiambia, mbona uso wako umekunjamana? Mbona una huzuni? Mbona kama una ugonjwa? Shida yako ni nini? Ule mstari wa 3 anasema, nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unaotaka kuniomba? Haya, niangalie sasa. Haya, mniangalie wote. Haleluya. Sura ya kwanza, Nehemia hana cha kufanya, akafunga, akaomba. Sura ya pili, anapopeleka divai kwa mfalme, mfalme anamwambia, mbona una huzuni ya moyo? Anamwambia mfalme, nawezaje kufurahi baba wakati mji wa makaburi ya baba zangu umeteketezwa kwa moto? Nawezaje kufurahi wakati nyumba yetu imetekwa, mjomba wangu ametekwa, shangazi zangu ametekwa, wadogo zangu wametekwa, nawezaje kufurahi? Mfalme anamuuliza, nini haja ya moyo wako? Cheki. Kwa hiyo ile kwenye sura ya kwanza, yale maombi ya Nehemia ya kufunga ndiyo yalizalisha nguvu za Mungu ambazo zilienda kumpa kibali kwa mfalme. Mmenielewa sasa eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Nehemia aliomba akazalisha upako. Alipokuwa anaenda kwa mfalme, ule upako ukatangulia, ule upako ukajieleza. Nehemia akaanza kujieleza kwa mfalme sana. Unajua kuna wakati mwingine unataka ueleze kitu usaidiwe, unajieleza unajieleza afu ueleweki. Lakini ukianza umetengeneza nguvu za Mungu, ule upako unakutangulia. Ukifika utaongea kidogo alafu utaeleweka sana. Hivi unaelewa? Unaongea kidogo unaeleweka sana. Nehemia akaongea kidogo alafu kaeleweka sana.
Kipi kilichomsaidia? Ule upako ulimtangulia. Haleluya, haleluya. Kufunga kuna kusaidia kupata kibali. Unachukua nafasi, unaingia, unafunga, unaomba. Mimi nakwambia utashangaa unapata kibali kwa mtu anakutumia hela 300,000 kwenye simu yako na haijawahi ingiaga. Simu inaweza ikazima vu. Haleluya. Kibali, yaani unajua kuna milango inafunguka. Hebu mniangalie, nionyeshe kitu. Jinsi mnamwona Nehemia hapa. Nehemia alikuwa hajui cha kufanya, mama amekuwa ni houseboy. Lakini yale maombi ya kufunga yalifungua milango. Milango ikamfungukia. Haleluya. Glory to God, glory to God. Haleluya, haleluya. Kuna watu inabidi wakupe fedha. Kuna watu wana hela yako wewe. Omba. Nguvu za Mungu zikikufunika, wale ambao inabidi wakupe hela watakupa hela. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana hela yako inabidi wakupe. Bila kibali hupewi ng'o. Watakufa na hela zako. Kuna mtu inabidi akutumie hela wewe, lakini anaweza akakutumia hela mpaka kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine una wazo la biashara, nafanyaje sasa hili wazo? Napata wapi mtaji? Wewe chukua nafasi, ngoja leo nifunge masaa 12, niliombee tu hili wazo. Wewe liombee, alafu utaona baada ya muda Mungu anapofungua milango. Shangaa ghafla umepata mkopo. Haleluya. Haleluya. Ghafla unapiga story na mtu, nataka nifanye biashara fulani. Mbona hujafanya bwana? Nina shida na hela bwana, hela nimekosa. Ah, mbona hukusema? Anakupa hela.